Tamko la Kanisa la Waadventista wa Sabato kuhusu ushoga. Kanisa la Waadventista wa Sabato linatambua kwamba kila mwanadamu ni wa thamani machoni pa Mungu, na tunatafuta kuwahudumia wanaume na wanawake wote katika roho ya Yesu. Pia tunaamini kwamba kwa neema ya Mungu na kwa kutiwa moyo na jamii ya waaminio, mtu binafsi anaweza kuishi kwa upatanifu na kanuni za neno la Mungu. Waadventista wa Sabato wanaamini kwamba uhusiano wa kingono unahusu mwanamume na mwanamke walio katika maisha ya pekee. Huu ulikuwa mpango ulioanzishwa na Mungu wakati wa uumbaji. Maandiko yanasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Ni katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24. Katika maandiko yote, mtindo huu wa watu wa jinsia tofauti unathibitishwa. Biblia hairuhusu matendo na mahusiano ya ushoga. Matendo ya ngono nje ya mduara wa ndoa ya watu wa jinsia tofauti yamekatazwa. Na hiyo imeonyeshwa katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 5 hadi wa 23 na mstari ule wa 26. Lakini pia katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 7 hadi wa 21. Vile vile katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 24 hadi 27. Lakini Paulo pia ameandika katika Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 11. Yesu Kristo alithibitisha tena kusudi la Mungu la uumbaji kwa kusema, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari ule wa 4 hadi wa 6. Ni kwa sababu hizo Kanisa la Waadventista wa Sabato linapinga mazoea na mahusiano ya ushoga.